Sadi TV ni habari ya mjini. Sadi TV inakuja na vitu moto. Ukitaka habari ya Sadi TV, bonyeza tu like, comment, subscribe, mambo yanakuwa vizuri. Sadi TV ndo habari ya mjini. Umeipata hiyo? Kula chuma hicho.
Hello, mambo vipi? Naitwa Eladi aka Bro Snitch wa Kishua. Leo niko sehemu moja hivi ambako ni Beyond Studio. Ni moja kati ya studio ambazo zinafanya vizuri na tumesikia kwa mitandaoni kumevurugwa na status za kwamba kutakuwa na upigaji picha ama kura za upigaji picha, na ngoja nikulete moja kwa moja ndani huku nikuoneshe kitu ambacho kiko huku, maana huku yuko moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri, mashine ya kazi, anaitwa Tia Kale. Tupige naye story kuhusiana na haya mashindano, imekuwaje, inafanyikaje na amejiandaaje labda kuhusiana na mashindano yote ya leo, na niko hapa kukuletea mambo yote mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kwamba mimi ndo yule jaji na jaji watangazaji wenu wanaotangaza matangazo ambayo ni feki. Tuko hapa na moja kati ya vitu ambavyo vimetuleta hapa ni kuja kujua kinaendelea hapa kuhusiana na picha na huyu mwana ambaye anaitwa Tia Kale, mashine ya kazi, na ni ndani hapa. Moja kati ya vitu ambavyo tulitaka kukuonesha ni ndani hapa, na tutaingia hapa moja kwa moja kupiga story na huyu ambaye yuko hapa, moja kati ya vijana ambao wananileta na kunifikisha mpaka hapa kwenye studio ya Beyond Studio, na tuko hapa tutakwenda kupiga story na moja kati ya vijana ambao wako hapa wanatupeleka, na kama unavyoona nyuma yangu kuna baadhi ya vijana ambao wako hapa, tutakwenda kupiga nao story, na huyu ambaye unamuona hapa kijana ambaye amevaa blue ndo Tia Kale mwenyewe, kama ulikuwa umjuagi. Hello, mambo vipi?
Ah, poa.
Inakuaje?
Ni bien.
Labda tunamjua huyu mtu kidogo, watu wanamfahamu, lakini ungejitambulisha pia tena watu waendelee kukufahamu.
Ya mimi kwa majina banita Tia Kale, mashine ya kazi.
Mashine ya kazi, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwa hapa nyumbani. Leo tumeona moja kati ya posti ambazo umeziweka status zikatufanya tuje hapa tuanze kuzungumzia hii issue imekaaje.
Ya ndio inawezekana ndio niliposti. Niliposti, najua hivi soon kuna mashindano ambayo itakuwa ya wapiga picha. Kama gisi vile mimi nazoeleka hapa sana, mimi niko photographer. Na tuliona sisi photographer tunabakia nyuma sana. Na hiyo iko organized na Kuku Kamseleleko. Ndo wa manager alimanage hiyo nani hiyo concours.
Labda mtu anaweza kataka kujua kwamba tunaanza lini, tuna hiyo konkuru inaanza lini, inaisha mpaka lini labda, na inafanyika siku gani na vitu kama hivyo.
Ya niseme kwamba hiyo konkuru kuanzia leo, najua leo ndo kulikuwa kikao cha mwisho na majamaa wenyewe watashiriki. Leo ndo tulimaliza, yani kuanzia kesho asubuhi tunaanza mashindano. Ya.
Labda haya mashindano yanafanyikaje? Mtu anapiga picha yake anaposti, ama anakuwa anawatumia nyie wahusika mnaposti kwa watu wanapiga kura, ama nyie mtapiga kura zile picha ambazo zitawafikia?
Ya hiyo itakuwa yani mtu unaingia location kama kawaida gisi wanafanyaga, unaenda kupiga photo huko. Hiyo photo unaituma huko sehemu kwenye donc kwa nani, kwa bale bajaji wenyewe bata nani bata angalia zile mafoto na wewe unaweza kupost huko, haina problem.
Ndio. Okay, vizuri sana Tia Kale, na we ni moja kati ya watu ambao tumekuona kwenye ile list ya mamembers wa Kuku Kamseleleko. Hii imekaaje sasa kwamba we unashiriki afu tena we ni members wa Kuku Kamseleleko?
Ya mimi nitasema kwamba mimi niko mwanamemba Kuku Kamseleleko. Tena ingine ngambo mimi niko photographer. Sawa? Juu hii mashindano mimi hainihusu kivile sana. Japokuwa niko mwanamemba na tena niko photographer. Ingekuwa eti bali sema ba photographer nabo batakuwa. Hapo ningechagula ngambo kwa mimi nitakuwa. Me hapa hivi ni wale tu batu nani wale bajamaa banapiga foto za maidia manini ndo. Mimi niko photographer, mtu anaweza nifuata hapa brother kwenye mashindano, niko napenda nipige picha ya mashindano. Niko tayari nitapiga hiyo picha hivi naisha ba.
Ndio.
Me kungambo ingine niko mwana memba, lakini mimi siko judge, hapana, niko tu mwana memba wa Kuku Kamseleleko. Yeah.
Labda mtu anaweza kataka kujua majaji wamepitia kitu gani ili kuonyesha kwamba hao majaji wanajua hichi ambacho wanakifanya labda.
Ya bajaji betu tuko nabo kwanza nabo bashawahi kufanya hizi kazi za picha. Ni watu walikuwa ma photographer kipindi cha nyuma, washawahi kustafu. Yaani ni watu wenyewe wako na uzoefu wa mzuri kwa hii kazi. Yaani wakati unapiga picha pale juu ni mzoefu toka muda mrefu sana, anapiga picha, anafanya nini, yuko na uwezo wa kuangalia picha na kaikagua vizuri, na hivyo vigezo vyote tunataja hapo atavitendea kazi vizuri.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na wewe unaona kwa upande wako umesema uko photograph pia uko mwanamemba wa Kuku Kamseleleko. Labda tuulize hichi labda. Endapo sasa wewe kwa mfano umeanguka kwenye vile vigezo ukupata nafasi, utajisikiaje labda wewe? Au ndio vile itatokea zile ngumi za makanisani na vitu kama hivyo?
Ya, hiyo inawezekana juu unajua siku yote kama mtu ananifuata nimpige picha ya kuingia kwenye mashindano, sawa? Kwanza hapa tukiangalia hapa kuna vigezo vinatuhusu sisi photographer, kama vile color ya picha, kuna quality. Hivyo ni vigezo mojawapo venyewe si ya photographer tunapaswa tuvitendee haki. Sawa? Na mtu akiingia kwenye mashindano anakuwa na kitu kimoja tu, anaenda kushinda. Kuna mtu anaingia kwenye mashindano kwenda kushindwa. Lakini kia muhimu ni kukubaliana na matokeo yenye yatatoka. Sio mimi peke, kuko zaidi ya 15 person iko pale. Ba photographer kama wote batapiga hizo picha, ila tutakubaliana na matokeo.
Labda mtu anaweza kutaka kupata nafasi kidogo ya kuwajua hawa watu ambao kidogo wameshiriki pia hata na majaji wa hili swala labda.
Ya najua watu wenyewe wanashiriki, wanajulikana, sio wageni kwenye macho yetu hapa nyumbani. Kuna najua wale wana idea hapa nyumbani wote watu wanawajua, ni hao hao, hakuna wa mpya mwenyewe aliongezeka au fulani wala huyu, hapana, ni wale wale tu wenyewe tunawazoea hapa nyumbani. Yeah.
Labda mimi kwa upande wangu nimewazoea, labda mtu anaweza kataka kujua, unajua kuna watu wako nje wanatufuatilia hapa kupitia Sadi TV online, wanaweza kataka kujua wale ambao tunawazoea ndo wakina nani.
Si wale wanapigaga picha hapa wakina Bizmani, akina Bila Pengo, akina watoto nani Jos Business, wana Yerusalemu, hizo hizo magrupe grupe na ndio hizo hizo tu zenye ziko kwenye hayo mashindano.
Job business.
Yaani hakuna grupe mpya iliongezeka wala nini, ni hao hao tu. Yeah.
Labda tutegemee vitu vikubwa, maana hapa naona kumeshirikishwa watu wakubwa wenye idea zao kwenye picha. Au huoni kama nyie hata maphotograph mnaweza mkawaangusha hawa watu labda kutokana na quality ya picha, rangi ya picha na vitu kama hivyo?
Ya hapo sasa inabidi sasa sisi yani lazima kuwa utofauti. Je, unaona kuna zile picha ukapiga tu mtaani huko, mwisho wa siku inapostiwa hivyo, lakini ni picha ya mashindano. Hapo sasa inahitajika, yani sisi maphotographer, sisi kama photographer inahitajika sisi tutafanya kazi kubwa. Na hiyo kazi kubwa tunafanya lazima kuwa nafuatana na wewe mwenyewe unakuja kufanya kazi na mimi uwe na kazi kubwa.
Okay, vizuri sana. Na labda tuzungumzie maphotographer ni wangapi, tuwajue kwanza, ili tukijua kwamba fulani alianguka kwa ajili ya quality ya picha ama rangi, tujue photographer fulani hapa alifeli.
Ya waphotographer wako wengi, wale watafeli mtawaona, najua matangazo tapita kila siku. Najua hivi kuanzia kesho picha zinaanza kuletwa. Leo najua tuko siku ya ngapi leo? Siku ya 5 mpaka siku ya 6 hapo. Kwa hiyo wiki picha zitakuwa tayari zishafika na waishatoa nani, watatoa juu. Kuna awamu ya kwanza, ya pili. Yani kunahitajika kubaki washindi watatu. Na watu wako 17, inabidi waende wanapunguzwa punguzwa mpaka wabaki watatu. Na ndio hivyo gisi itakuwa nenda na juu photographer akipiga picha lazima aweke na logo yake pale. Ndio.
Pale kunakuwa na logo ya mashine ya kazi. Uoni kwamba unaweza kuwa umepiga picha nzuri afu kwa sababu ni logo yako tu tunaijua TIA KALE, lakini haujaitendea haki hivi vigezo. Uoni kama hii itatusababisha kupata watu ambao labda wakupiga idea nzuri ama picha nzuri?
Ya hiyo inawezekana unaweza katia logo hivyo. Juzi ni kazi, hakuna mwenye anajua. Kuharibu nayo nakuaga. Na yote ni mipango ya Mungu na akili ambayo tuko nana kwenye inaishia juu ya kazi.
Kwa hiyo vizuri sana. Na umesema maphotograph wako 17, sivyo?
Mafotografi sio 17, ni zaidi ya hapo. Yani mafotografa wote watapiga picha.
Ambao wako kwenye haya mashindano, tunaomba wale ambao wako kwenye haya mashindano, maana wale ndo watahitajika siku hiyo, wanakuwa wanakuja kuonesha picha zao na logo zao hapa ili kujua hii picha imepigwa na mtu fulani,
Ya mafotografa kwenye mashindano bado hawajakuwa kamili juu. Kwa sababu gani? Tuliorozesha wana idea. Yani wale wana idea wale ndio watatuletea mafotografa. Kila mwana idea
ana mtu wake anayempiga picha.
kabisa. Ndio tunasubiria list, baadaye watatuletea yenyewe hapa, tunaijaza, ndio mambo yanaenda kama hivyo.
Watu wanasema TIA KALE tulimzoea kwenye picha hii. Haya masuala ya kuwa Kuku Kamseleleko alianza lini? Labda aliingia mwaka gani huko na vitu kama hivyo?
Ya kweli watu wengi wananizoea kwenye picha, ila unajua tunatafuta kitu fulani kwa kuamsha nani hii quartier yetu tuko nayo hapa, mwingine yetu.
Tunatafuta kitu kimoja, tuamshe vibe. No, kama tukitafuta vibe na hivyo hivyo wakati tunafanya vibe na ndio hapo hapo tunapitia kwenye kazi zetu. Unaona, kupitia Kuku Kamseleleko leo tunajua tumepata mafanikio, tumepata ofa kubwa sana ambayo haijawahi kutokea hapa kambini kwetu ya kupata nani mashindano ya wapiga picha. Tulikuwa tunajiuliza tutapataga siku gani, lakini kupitia Kuku Kamseleleko wanatuletea kitu kama hichi. Yaani ni muhimu nayo sana kuishi kwenye magroup. Juzi magroup nazo zinatusaidia misaada fulani fulani pale tunakwama sisi vijana wanatupush kwa mbele.
Okay, vizuri sana Tia Kale. Na moja kati ya vitu ambavyo tumevifanya hapa, tumeona mengi sana na umetueleza mengi sana kuhusiana na hili. Tuzungumze labda haya mashindano labda ni ya shingapi, au wadhamini wa Kuku Kamseleleko, labda kama wewe mwanamemba mmeandaa nini ambacho kwenye wale washindi watatu mtu fulani atachukua hela kadhaa ama atachukua ng'ombe, mbuzi na vitu kama hivyo,
Ya tuseme kwamba haya mashindano ni hela kubwa iliwekwa, ni kitu kile kiliwekwa kwa sisi vijana, na wanajua sisi vijana kazi ya kupiga picha sio kazi ndogo. Unaweza kaingia location mpiga picha, naomba maandalizi, inaomba utie hela, fanye hichi, fanye hiki, fanye hichi. Walitia hela kubwa hapa, walitia hela kabisa. Hela ziko hapa, walitia 300,000. Ya.
ambayo kila mtu hii ni ya mshindi wa kwanza ama kila mtu
Yaani hizo 300,000 ndio zilioko kwa washindi watatu watagawana. Ya.
mshindi wa kwanza, maana mshindi wa kwanza hawezi kuwa sawa na wa pili.
Ya.
Kwanza anakuwa na shilingi ngapi labda?
Hapo wa kwanza anakuwa na shilingi ngapi? Yaani hapa wa kwanza atakuwa na 150,000. Hizo zingine zitabaki watagawana wawili.
Wawili wa mwisho.
Ndio.
Ndio. Na kwa ule mtu sasa mwana idea ambaye kidogo yeye ameandaa picha yake, kuna zile picha zinahitaji hadi maandalizi, labda poda, jichore, labda rangi na vitu kama hivyo. Kwa upande wa nyie kama watu ambao mmesimamia hichi kitu, mna pasenti gani ya kumsaidia huyu mtu afanikishe ile idea yake?
Ya kusema kweli wasimamizi wa Kuku Kamseleleko hawana paseti yoyote ile ya kumsaidia huyo mtu.
Hawana pasi.
Kwa sababu gani? Hata kwenye mziki, ukitafuta mziki bora, video bora, sio eti ile kamati yenyewe inasimamia hiyo ndio itakuja kusaidia wewe hela utengeneze mziki bora, hapana. Yaani hizo ni gharama za mtu mwenyewe. Yaani inafuatana na idea yako, hii idea yangu iko hivi na hela yangu ni hii, wewe peke unaenda kupiga hela yako huko, unakuja ku
Labda mtu anaweza kujisikia mi hela ambayo au idea ambayo nilikuwa naifikiria nishawahi kuifanya. Anaweza kaleta tu ile picha ya zamani ama vipi kwa upande wa
Ya sisi hatuna kipingamizi. Sisi kitu tunahitaji hapa ni picha tu. Tunahitaji picha tu, yani bwana, picha yangu mimi yenyewe itaingia kwenye mashindano ni hii hapa basi.
haina vigezo kwamba inatakiwa iwe picha mpya au iwe kwenye background ya aina fulani na vitu kama hivyo.
Yaani najua vigezo vyetu na ulifika kipindi mzuri, mimi niko natengeneza nani hapa vigezo vya picha. Najua vigezo viko hapo vyote vya kuenea. Kuna yani kigezo cha kwanza tunaangalia idea ya picha ikoje. Kigezo cha pili tunaangalia quality. Kigezo cha tatu pale kuna location. Hiyo picha yako, location ya picha yako ikoje. Kigezo cha nne kuna uhalisia wa picha. Iko inaonekana aje picha yako, muonekano. Kigezo cha tano ni color. Ndio hivyo ndio vigezo. Yani picha za, yani ukipiga picha huko unatuletea, uhakikishe picha yako inaeneza hivi vigezo vitano vyote ili iweze kupita kwenye mashindano. Yeah.
Labda wakati mmemaliza kikao sasa, walipata nafasi ya kuvisomewa hivi vigezo ambavyo mliviweka hapa ama mnawatumia baadaye?
Ya hivi vigezo walivisoma. Yani kama yani zumuni yacho kikao ilikuwa ni kupanga kila kitu tuyamalize na kazi ianze moja kwa moja. Walisomewa vigezo vyote na vikaridhisha na kila mtu akaridhika na wakaenda wakasema haina shida, tunaenda kujiandaa kuleta kazi zetu. Yeah.
Vizuri sana Tia Kale, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi kubwa sana hapa, lakini leo hapa tumekuona kwenye mazingira ya ofisi. Unaweza kuwaeleza watu uko wapi, unapatikanaje na vitu kama hivyo? Watu walikuzoea labda kukuona mtaani na vitu kama hivyo.
Ya kweli watu wazoea kuna sana mkartier, mais sasa hii ni badirisha, nishakuwa na ofisi, niko natumikia ofisi Beyond Vision Studio. Ndo sehemu kwa mimi napatikana, iko K1 hapa, klasi ya kwanza, pilote ya tatu. Ndio kwenye ofisi ipo. Muda wote tuko hapa, iko wazi kuanzia saa 3 za asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Yeah.
Okay, vizuri sana. Na kwa wale labda ambao wanataka tena kuingia sasa kuwa walikuwa labda hawajajua hichi kinachoendelea, labda wametuangalia hapa kupitia Sadi TV online wakawa wanapata hizi idea kwamba na mimi nina idea yangu naweza nikaenda nikaingia, wanaruhusiwa mpaka muda huu labda kuja kuingia ili kuwa mmoja kati ya watu ambao wanashindana?
Ndio, mpaka sasa hivi tunazidi kuorozesha watu, ila mwisho wa kuorozesha watu itakuwa ni kesho asubuhi. Ikifika saa 1 tunafunga nani yetu ya kuorozesha hii. Yaani hapo tunakuwa tunasubiria tu ni kazi. Kwa yule yote mwenye hajajiorozesha, labda itakuwa alichelewa, alifanya nini, bado mlango uko wazi kujiorozesha. Karatasi zipo hapo, unafika unaandika na kuorozesha, tunaorozesha kwa 2000. Unaacha namba ya simu na jina basi.
Kwa mtu akijiorodhesha na hiyo 2000 anatakiwa tu alete picha afu asubiri matokeo.
Yaani ukishajiorozesha na hiyo 2000 tunaanza awamu ya kwanza, naleta picha. Kama itapita hapo unasubiri awamu ya pili.
Unasubiri awamu ya pili
Kwa wale wataanguka wanasubiria tu kwenye sherehe, tunaenda kuenjoy pamoja. Siku ya kutoa matangazo ya mshindi wa tatu na ndio.
na wa kwanza na wa pili. Labda mtu anaweza kataka kujua sasa siku ya kutoa matangazo, yani labda kutoa matokeo ya ili ambalo linafanyika itakuwa ni lini na vitu kama hivyo.
Hii matangazo itatolewa najua hiyo hiyo siku ya sherehe ya Kuku Kamseleleko, pale pale ndani kwenye sherehe. Juu wadhamini wa hii mashindano ni watu wa Kuku Kamseleleko, na ndio walitaka haya mashindano. Siku ya kutoa matangazo, mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu itafanyika hiyo hiyo siku ya sherehe. Najua itakuwa pale kwa Dodoli Den pale.
Labda mtu anaweza kataka kujua ni tarehe ngapi na majira ya sherehe inaanza lini na mambo kama hayo.
Ya najua itakuwa tarehe 28 na sherehe yenyewe itaanza saa 12 za jioni mpaka asubuhi.
Okay, vizuri sana. Ona, moja kati ya vitu ambavyo tumeviongelea hapa, labda kuna kingine ambacho labda unafikiria labda tunaweza tukawajulisha wale ambao kidogo ni washindani wa hichi kitu ama watazamaji wanaotaka kufuatilia hichi kitu mwanzo mpaka mwisho, wanatakiwa kutumia nini labda ambacho labda hatukukizungumzia hapa kwa upande wako?
Ya kitu mimi naweza kuambia kwanza wajamaa wenyewe waliingia hapa kwa mashindano. Hii ni mashindano, najua tuko wengi kwenye mashindano, lakini kunahitajika washindi watatu. Kia kwanza ndugu zangu tukubali.
Sorry kidogo nisikukate kauli. Tumesikia hapa kuna wana idea na kuna maphotograph pia. Hii hela ambayo imetajwa hapa ni 300,000 ambayo inaenda kwenye washindi watatu. Sasa sielewi hao washindi watatu wamekaaje. Humu ndani kwenye hao watatu kuna maphotograph au na wana idea ama vipi? Tutofautishie kwanza hili hapa.
Ya hapa ndani hizo ni hela tu za wana idea tu basi.
Maphotograph wanapiga tu picha, hawana lao hapa ndani.
Yaani hapo kwa sasa na photographer tunaona bado hatujakuwa na kitu. Sisi tunapiga picha tu, yani bado tunatumikia majamaa.
Ndio.
Yaani hao jamaa wenye idea ndio wanahitajika watulipe sisi.
Wawalipe nyinyi.
Ndio.
Kwa hapa tunapata washindi watatu ambao ni wana idea watatu.
Ndio wale wakali.
Ndio. Okay, tuendelee.
Ya, ndio hivyo ningependa kuwakumbusha wanaidia wenzangu. Tuko kwenye mashindano na tuko wengi sana. Na kama tuko wengi, kwa hiyo hesabu ya watu wengi hapa kunahitajika tu watu watatu. Kwa hiyo cha muhimu kwanza tuzingatie matokeo, tukubali matokeo. Kama jaji ashatosha matokeo, maana yake ashachunguza, najua hizi nani hapa hivi vigezo, kila kigezo kina percent, ndio.
Kina pointi yake.
Unaweza kuwa ulipiga idea nzuri, vingine vyote vikakuangusha. Utaanguka. Inawezekana picha iko na quality nzuri, lakini idea hakuna point hata moja, umekosa. Hiyo inawezekana. Kwa hiyo tukubali na matokeo yenyewe yatatolewa. Wana isikie kwa eti friend alipita, mbona mimi nakuwa namiliki sana nini hivyo na hivyo. Sasa haitakuwa vizuri, haitapendeza zaidi. Nilipenda tu kuambia hivyo na niwakumbushie hivyo ke tukubaliane na matokeo. Kile kitakuwa ndio kinajua ni mwanzo, bado Kuku Kamseleleko inatuahidi vya mingi sana kuhusu hii mambo yetu ya picha. Yeah.
Vizuri sana. Niseme tu asante kwa muda wako, labda tukuachie majukumu ya kazi, najua hapa tu ofisini, labda tuseme tu asante kwa kuchagua Sadi TV, tukutakie siku njema.
Asante sana.
Okay. Yes, ulikuwa nami Eladi aka Bro Snitch wa Kishua. Mimi ndio yule mtangazaji na jaji watangazaji wenu wanaotangaza matangazo ambayo fake.